Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, yeye hutuongoza. Tunapomsadiki Mungu, yeye hutupigania na kutupa nguvu za kuendelea kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Ufunuo sura ni ya 7 mstari wa 9 hadi 17. Kisha nikatazama nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo, jamaa na lugha. Nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo. Wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Wakapaaza sauti, ukombozi wetu watoka kwa Mungu wetu aketie juu ya kiti cha enzi na kutoka kwa Mwana-Kondoo. Malaika wote wakasimama kukizunguka kiti cha enzi, wazee na wale viumbe hai wanne. Wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti cha enzi, wakamwabudu Mungu wakisema, Amina. Sifa, utukufu, hekima, shukrani, heshima, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele na milele. Amina. Mmoja wa hao wazee akaniuliza, hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani? Na wametoka wapi? Nami nikamjibu, Mheshimiwa, wewe wajua. Naye akaniambia, hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu. Waliyaosha mavazi yao katika damu ya Mwana-Kondoo, yakawa meupe kabisa. Ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Humtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake, naye aketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Hawataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu Mwana-Kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai. Naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, namshukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Namshukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Mada yetu ya leo ni hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu. Hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu. Tumsifu Yesu Kristo. Swali liliulizwa, hawa ni wakina nani? Na tunapata jibu kwamba ni wale ambao walipita salama katika ule udhalimu mkuu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoishi hapa duniani, kuna shida, kuna changamoto, kuna mambo mengi ambayo tunapitia kama wanadamu.
Kuna vitu vingi ambavyo tunapitia kama wanadamu ambavyo au hizo changamoto ambazo tunapitia ni za wewe kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu. Zinakuhitaji uvumilie, usonge karibu na Mwenyezi Mungu, umtumainie Mungu na utafakari kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu. Sio wakati wa kuyumbayumba, mara umeenda hapa, mara sijui wapi, mara wapi. Hapana, unasimama imara na kuvumilia. Unasimama imara na kumtazama Kristo. Unasimama imara na kumtazama nani? Kristo. Unaposimama imara na kumtazama Kristo, anakujalia neema ya kuvumilia, neema ya kuvumilia aina yote ya changamoto, neema ya kumfuata yeye. Tuwe wavumilivu, ndio baadaye watu waseme juu yetu kwamba hawa walivumilia changamoto za ulimwengu, walivumilia mateso ya ulimwengu, ndio maana wamefika hapa. Ndio maana wamefika hapa, walivumilia yote ya ulimwengu, walivumilia changamoto zote za ulimwengu, ndio maana wamefika mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tusikose neema ya kuwa wavumilivu. Tusikose hiyo neema. Maana hiyo ndio neema itatusaidia kushinda changamoto za ulimwengu. Hiyo ndio neema itatusaidia kumtazama Mungu. Hiyo ndio neema itatusaidia kustahimili changamoto zote ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu ya kila siku. Mtumainie Mungu, sali na sali kabisa. Ulimwengu uko na changamoto nyingi, ulimwengu uko na mambo mengi, kuna vitu vingi ambavyo tunapitia, lakini ni kuweka tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Unapokuja kwa Kristo, unapoendelea kusali, unapoendelea kumtumainia Mungu, yeye hufungua njia zetu. Yeye hufungua maisha yetu. Yeye hutupa kibali.
Tunaomba tu Mungu aendelee kututetea katika maisha yetu, aendelee kuchochea hiyo neema ya kuwa watu wavumilivu. Changamoto nimesema ni nyingi, familia zetu, mahali pa kazi, kwenye huduma, maisha kwa jumla iko na mambo mengi, lakini tukimtumainia Mungu, tukimsadiki Mungu, Mungu atatenda. Tukimsadiki Mungu, Mungu atatenda, na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo nimesema hivi: kisha nikatazama nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo, jamaa na lugha. Nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwanakondoo, wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Huu ni umati mkubwa wa watu uko mbele ya Kristo na wamevaa mavazi meupe. Unaposikia mavazi meupe ni maisha matakatifu. Meupe ni ushindi. Mavazi meupe ni ushindi mkubwa, utakatifu, usafi wa moyo, hamna hila katika moyo. Mtu amesimama vizuri mbele zake Mwenyezi Mungu, ameunganika na Kristo. Hawa ni washindi tayari, tayari wamefika, wako mbele ya mwanakondoo, wako mbele ya kiti cha enzi, wameshinda changamoto za hapo ulimwenguni, wameshinda yale ambayo tunapitia katika ulimwengu. Sasa wamekuwa washindi, ndio maana wamevaa mavazi meupe, usafi wa moyo, ushindi, na wameshika matawi ya mitende mikononi mwao, amani, wanaashiria amani. Wako mbele ya mwenye amani mwenyewe ambaye ni Mungu. Ambaye ni Mungu. Ndio ufika hapa, lazima uishi maisha matakatifu, lazima uunganike na Kristo, lazima urekebishe mienendo zako ziambatane na neno la Mungu, ziambatane na mafundisho ya kanisa. Wakapaza sauti, ukombozi wetu watoka kwa Mungu wetu aketie juu ya kiti cha enzi na kutoka kwa mwanakondoo. Tunaitwa katika maisha ya kumpa Mungu sifa kila siku na kila wakati. Tunaitwa katika maisha ya kumpa Mungu sifa Kila wakati. Ona saizi malaika wanazunguka kiti cha enzi wakimpa Mungu sifa, wakimwabudu Mungu, wakisema utukufu, heshima, shukrani, uweza na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele na milele. Amina. Wanazitaja sifa za Mungu. Wakati unaingia kwenye sala, tamka sifa zake Mwenyezi Mungu. Tamka sifa zake Mwenyezi Mungu. Tamka sifa zake Mwenyezi Mungu. Tunapozitamka sifa zake Mwenyezi Mungu, kwanza ni sisi ambao tunabarikiwa. Ni sisi, sifa zetu mnajua haziongezei Mungu chochote, hazipunguzi, hazimuongezei chochote. Lakini tunapomsifu ni sisi tunabarikiwa. Mungu ni Mungu. Mungu hakui Mungu kwa sababu umemsifu au kwa sababu umemwabudu. Hapana, Mungu ni Mungu. Ndio maana hata watu wakatae kumwabudu Mungu, wakatae kumsifu Mungu, anabaki kuwa Mungu. Anabaki kuwa Mungu. Anabaki kuwa Mungu. Sasa mmoja wa hao wazee akaniuliza, hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani? Hawa ambao wanaishi maisha matakatifu, hawa ambao wanamtukuza Mwenyezi Mungu, hawa ambao wako mbele ya Mwenyezi Mungu ni wakina nani? Hawa ambao wanaenda misa kila siku, wanapokea Ekaristi kila siku ni wakina nani? Hawa ambao wanajitolea kusimama na kazi ya Mungu. Wanajitolea kusupport ministry yake Mwenyezi Mungu ni wakina nani? Waliovaa mavazi meupe ni watu gani? Hawa ambao wanaishi maisha matakatifu, hata kama ulimwengu watu wanadharau kuishi maisha matakatifu, hawa ni wakina nani wameshikilia imani? Hawa ni wakina nani? Naomba tuishi maisha matakatifu ambayo itafanya ulimwengu uulizane, huyu ni nani? Hawa ni wakina nani? Na wametoka wapi? Ujue watu hawatarajii tuwe na watu watakatifu, kwa sababu ulimwengu saizi umejaa ukora, sijui nini, vita, watu hawaogopi kutenda dhambi. Inapopatikana kuna watu ambao wameshikilia imani, kuna watu ambao wamekaa katika maisha masafi, maisha matakatifu, wanashtuka, gai, kumbe. Naomba mimi na wewe tuendeleze maisha matakatifu. Naomba mimi na wewe tuendeleze maisha matakatifu. Tubaki tukimtukuza Mwenyezi Mungu, tubaki tukimwabudu Mwenyezi Mungu, tusikome, tusiache, tuendelee mbele kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, na Mungu mwenyewe Ataendelea kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani na wametoka wapi? Hatutarajii watu ambao wako na mavazi meupe hapa. Hawatutarajii watu watakatifu katika hii parokia yetu, katika hii jumuiya yetu, katika mtaa wetu. Hatutarajii watu watakatifu, lakini watakatifu wapo. Kuna watu wamebaki kuwa committed. Kuna watu ambao wamebaki kuwa committed katika kumfuata Mungu na katika kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Nimewaambia ulimwengu uko na changamoto nyingi, lakini tusimame imara katika imani. Tusimame imara katika kumfuata Mungu. Tusijiyumbishe hata kidogo. Tusijiyumbishe hata kidogo. Nami nikamjibu, Mheshimiwa, wewe wajua. Naye akaniambia, hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu, waliyeosha mavazi yao katika damu ya mwanakondoo, yakawa meupe kabisa. Hawa ni wale ambao waliunganika na Kristo. Hawa ni wale ambao waliunganika na Kristo. Walishika Christian values. Walishika maisha matakatifu ya Kikristo. Walishika yale ambayo Kristo alifundisha. Walikubali kuteseka kwa sababu ya Injili. Walikubali kuteseka kwa sababu ya nini? Ya Injili. Walikubali kuumia kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Unganika na Kristo. Kayaoshe mavazi yako katika damu ya mwanakondoo, damu ya Kristo. Kasarente, peana maisha yako kwa nani? Kwa Kristo. Unapoosha mavazi yako kwa damu ya mwanakondoo, yanakuwa meupe, meupe kabisa. Anaondoa dhambi. Anakuondolea vikwazo ambazo zinakuzuia kusonga karibu na Mwenyezi Mungu. Shika maisha ya sala, shika maisha ya sakramenti, kupokea Ekaristi, kuingia kwenye kitubio, shiriki katika misa takatifu, sali rosari yako, kuwa na majitoleo maalum kwa kusaidia kazi ya Mungu. Mkiri Kristo. Kama kuna vitu ambazo zake Mwenyezi Mungu umeingiza katika maisha yako, zikatae na ziondoe kabisa.
Zikatae na uziondoe kabisa. Jitenge na maisha ya dhambi. Jitenge na maisha machafu. Ukifanya hivyo, ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hauwezi ukafika mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kama umeshika maisha machafu, mara unaenda kwa waganga, kwa wachawi, unaloga watu, uko na roho chafu, uko na roho mbaya, unapenda dhambi, hauna hata majuto ya dhambi. Hauna hata majuto ya dhambi. Wewe kama Mkristo nitakana usikie vibaya kwamba umetenda dhambi. Nitakana usikie uchungu kwamba umefanya dhambi. Na ukimbie uende kwenye kitubio, umlilie Mungu, Mungu nisamehe. Umlilie Mwenyezi Mungu, naambie Mungu nisamehe, na Mungu atakusamehe. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mungu wetu amejaa huruma. Anakuhitaji wewe, nenda kwake. Nenda kwake ukamulilie. Nenda kwake ukamwambie Mungu nisamehe. Mungu atakusamehe. Tunataka tufike mbele ya kiti cha enzi tukamtumikie Mungu mchana na usiku katika hekalu lake. Naye aketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Tunapomtumainia Mungu, tunapokuwa tumeosha mavazi yetu katika damu ya mwana kondoo, yamekuwa meupe, tunapata ulinzi. Mungu anatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Mungu atatulinda, tutapata divine protection. Hawataona tena njaa wala kiu. Mahitaji yetu Mungu atayashughulikia ya kimwili na kiroho, kwa sababu tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Jua wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao. Mungu akiwa mchungaji wetu, mambo itakuwa vizuri. Atatupeleka malisho mazuri na atatuongoza kwenye chemichemi za maji ya uhai. Naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Hatutalia tena, hatutaomboleza. Mungu atayafuta yote. Kwa hivyo ni jukumu langu na wewe na sisi wote kuyaosha mavazi yetu kwa damu ya mwanakondoo, kuyakabidhi na kuyapeana maisha yetu kwa mikono za Kristo, ili huyu Kristo atuongoze, ili huyu Kristo atutetee na kutupigania katika maisha. Mwana Padre Pio, kayaoshe mavazi yako katika damu ya mwanakondoo. Acha kiburi, acha kuwa nje ya kanisa, acha kufanya yale ambayo hayastahili. Na waombe hiyo neema ya kubadilika na kumfuata Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru hata kwa somo ambalo umetupa. Naombea wote ambao wananisikiliza, wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Naombea neema ya kuosha mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, kwamba hata kama kuna changamoto, Mungu tupe hiyo neema ya kuosha mavazi yetu kwa damu ya mwana kondoo, na pia neema ya kuvumilia na kumtazamia Mungu, ili tuweze kuwa washindi na tuweze kuwa washindi kabisa. Tuwekee mavazi meupe. Hiyo neema ya kuwa na mavazi meupe tunaiomba kutoka kwako, e Mwenyezi Mungu. Tunakukiri wewe, tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe. Hata katikati ya changamoto, Mungu tutetee na utupiganie ili tusije tukatoka kwenye njia zako. Tuendelee kufuatilia njia zake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kufuatilia maisha matakatifu, maisha ya sala, maisha ya sakramenti, maisha ya kujitoa kabisa katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Mungu tukumbuke katika hali zetu zote za maisha. Tukumbuke katika familia zetu, tukumbuke katika imani, tukumbuke katika kazi ya mikono yetu. Tuwekee ulinzi kamili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunaitisha ulinzi kamili kutoka kwa Kristo. Mungu tulinde na utulinde kabisa. Usikubali kitu chochote kibaya kitendeke juu ya maisha yetu. Tuimarishe na tuimarishe. Mungu, hawa watu wako ambao wananisikiliza wako na mahitaji yao, naomba ukakutane na mahitaji yao, wape breakthrough katika maisha. Wagonjwa wapone, watu wapate amani, watu waunganike na Kristo, watu wamchague Kristo, na pia neema ya uvumilivu iwe ndani yao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee neema ya kuvumilia, neema ya kumfuata Mungu na kuosha mavazi yetu katika damu ya mwana kondoo. Tunaomba ushindi wa Mungu uwe juu ya maisha yetu. Mungu endelee kutulinda, Mungu endelee kutupa amani. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Mubarikiwe. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.